Msimu huu?
Kabla sijamaliza neno jibu lako, mimi kwa utafiti ambao nimeufanya kwa miaka mingi, tangu naanza kufuatilia mpira wa Tanzania, kati ya Simba na Yanga kuna timu moja kati ya hizi mbili, yaani yenyewe hata isipofanya vizuri kimataifa, makombe ya ndani yale ndo CAF Champions League yake, sijui ndo UEFA, yaani hiyo timu yenyewe itatumia njia yoyote ile inayotaka ubingwa wa ligi, yani lazima ifanikiwe. Yani furaha yao kubwa ni ubingwa wa ligi tu. Yani hata kama itaishia makundi, labda itakuwa ipate goli moja ivuke kwenda hatua inayofuata, hiyo kwa sio kesi. Ila wao yani hapa ndani tu ligi watatumia nguvu yoyote.
Au wachukue mataji yote ya ndani.
Na ndio maana msimu huu baada ya mambo kuwa kama magumu hivi kimataifa wa kutoboa, walivyorudi hapa ndani wametumia pressure kubwa, wamewapa pressure kubwa waamuzi, wamewapa pressure kubwa TFF. Mwisho wa siku tumeona wana nafasi nzuri ya kuchukua hayo mataji. Kwa hiyo to me, hizi timu zetu kubwa za Tanzania yani zisiwaze kwamba zenyewe zinatakiwa kuchukua haya mataji. Leo hii tunaweza tukaona Azam wanaweza kuwa na makando kando yao, lakini ni ngumu sana kushindana na hizi timu hizi kubwa hizi, ngumu sana kwa sababu yani wao wanacheza mpira nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa hiyo kwangu mimi ligi ya msimu ujao siamini kama kuna jipya litatokea, ila ni busara hizi hizi zitaendelea kutumika.
Sawa.
Kama leo hii Yanga anaweza kushinikiza viongozi wa TFF waondoke, hata wao wanaokuja kama hawatawapa furaha Yanga wataondoka madarakani, labda waje afu waende wawe upande wa Yanga, yani wahakikishe wanawapa furaha ambayo itawafanya waishi kwa amani, wataishi miaka mingi sana.
Ya, na hapo kwa kuongezea kwa Mwayombo, viongozi wapya wanaokuja wa bodi ya ligi watakuwa kwenye pressure kubwa, na pia maamuzi yao yanaweza yakawa yanawapa wakati mgumu sana kwa sababu ya kile kilichotokea. Yani ni sawa na una